Brother Dude, kwema?
Naam, kwema kabisa, kwema kabisa, alhamdulillah.
My brother Ally Moe amekuwa akifanya dua hii ya kumrehemu marehemu mama yake kwa mara ya nne sasa. Wewe kama mwanasanaa ambaye una nafasi kubwa kwenye jamii, unafikiri tukio hili la kuwaombea dua wazazi wetu ambao wameshatangulia mbele za haki lina nafasi gani kwa mtoto na mwanadamu ambaye analifanya?
Mafundisho yetu ya dini ya Kiislamu yanatuelezea kuwatukuza wazazi wetu waliotuleta katika dunia hii, na hata maandiko Mwenyezi Mungu yanasema kwamba ili upate pepo lazima uwaenzi wazazi wakiwa hai, hata akiwa wametangulia mbele za haki, kwa sababu wazazi ndio waliotufanya sisi tuwepo katika dunia hii. Walihangaika na sisi, walitulea na wakatuachia, yani wanasema wametuachia kitu kizuri. Ukimzaa mtoto ukamwachia elimu ya dini ambayo akaitumia vizuri kama anavyofanya Sheikh Ally Moe hapa, kwa sababu yeye tayari anasoma dua kwa ajili ya wazazi wake, anafanya kila mwaka, na dua inakuwa kubwa, wanakusanywa watu wengi, wanafika watu wengi. Hakika hili ni jambo jema sana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakupa haki ya wewe kuweza kuwa na maendeleo, kuwa na mambo mazuri, kwa sababu unawaenzi wazazi wako kwa kuwasomea dua na kuwatakia heri huko walikolala. Basi mimi nimpongeze tu kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia na amemfanya aweze kufanya jambo hili kubwa. Basi ni baraka kubwa kwake Sheikh Ally Moe. Naam.
Tunataka utumie nafasi yako kubwa ambayo ina ushawishi kisanaa kwenye jamii kutoa rai kwa wanajamii na kwa wasanii wenzio juu ya umuhimu wa kufanya hii dua kwa wazazi wetu ambao wametangulia.
Dua kwa kifupi ni muhimu kwenye kila jambo. Ingawa kuwaenzi wazazi, kuwasomea dua na kuwaombea kheri, si lazima wametangulia mbele ya haki. Unaweza ukawa unawaombea dua wazazi wako wakiwa hai. Wengi wanadhani kwamba labda wazazi wakiwa hawapo, wametangulia mbele ya haki ndio wanatakiwa wafanyiwe dua. Dua tunatakiwa tufanye hata sisi wenyewe kila siku, unapokuwa unaamka, unapofanya jambo lako, unapokuwa na kitu kizuri unataka kukifanya, unapopata mtoto, unapopata mke, unasoma dua. Kawaida lazima umkumbuke Mwenyezi Mungu kwa kutoa sadaka na kusoma dua ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, sababu dua ni dawa, dua ni kinga na dua ni silaha. Kwa hiyo niwahusie tu wanajamii wote, hasa Waislamu wenzangu wenye imani kama yangu, wawe wanakumbuka swala hili kama analolifanya Bwana Sheikh Ally Moe. Ni jambo jema kwa kweli kusoma dua, ni jambo jema pia kuwakumbuka wazazi, hasa sisi wazazi wetu ambao wameshatangulia mbele za haki. Ni muhimu sana kuwasomea dua. Naam.